Batuli. Sogea basi na wewe basi. Sio wageni wamekuja? Batuli. Karibu bwana. Karibu. Mi hapa ndo nyumbani kwangu hapa naishi hapa. Karibu sana, jisikia huko nyumbani, feel at home. Na
Bwana, mimi sijajia hayo. Na sijaomba utambulisho.
God have mercy upon us.
Kilichonileta hapa babu wewe, naomba 100,000.
100,000.
Tena sio naomba, nataka 100,000.
Hamna shida Batuli. Batuli hamna shida kabisa hii.
Sema kimeumana.
Na kuna mke wangu hapa tumekuja wote. Hii hapa.
Imekamilika.
Imekamilika hii.
Shoga yangu, nililolifuata nimeshalimaliza.
Twende kusindikize.
Kweli jamani. Baby. Mke wangu basi usichelewe kurudi eh. Tutawasiliana Batuli. Haya.
Naomba niambie. Unampa hela kama nani?
Huyu dada anaitwa Batuli. Huyu aliwahi kuwa classmate wangu, alafu ni rafiki sana mke wangu. Na kuna biashara kwa tunafanya hapo zamani, kwa hiyo kuna hela alikuwa ananidai. Kwa hiyo kila tukutana nampa 100,000, 100,000 yani hivyo mpaka jamalize hela ambayo ananidai.
Biashara? Biashara na mambo yenu.
Sasa mambo gani sasa? Huyu si anauza korosho, Batuli anauza korosho. Mimi na biashara gani Batuli? Mimi sina biashara yoyote. Sikia mke wangu. Mimi si
Mambo dadangu.
Fresh.
Umependeza kinyama yani.
Asante.
Samani dadangu. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Okay. Dadangu kiukweli una jina zuri sana.
Asante.
Mimi naitwa Toshi au Toshi kama Toshi au kipenda unaweza kaniita Pochiwazi. Mjanja kutafuta, mjinga kwenye kutumia. Kazi kidogo, pesa nyingi. Labda dadangu kiukweli, labda nikwambie tu. Hivi ndo vitu vyangu mimi Pochiwazi. Mtoto umenona, mtoto guguu. Kama utojali, naomba namba yako ya simu ili tukae sehemu tule vizuri, tu enjoy. Hivyo tu dadangu. Au ulikuwa unasemaje wewe?
Sikiliza wewe. Naona unazunguka sana. Wewe sema tu una shilingi ngapi tumalizane.
Sasa hapo nishaanza kukuelewa. Sasa mimi nitakupa shilingi 50,000.
Eh?
Nitakupa 50.
50?
Ya.
Hivi umeniangalia vizuri kweli?
Najua.
Au umeniangalia kwa kubahatisha?
Nakuona futa.
Nikague vizuri.
Sawa, nitaongeza shilingi 10,000. Fanya 60.
Yaani mimi hapa hamna. Laki hizo 5. Laki 5. Yaani ndio hamna. Sijui unanielewa? Alafu wewe sio vitu zangu. Ingekuwa ni vitu zangu mimi hapa, usingepata shida. Hata free mbona mimi nakupa? Bure, nakupa kabisa. Sio shida zangu. Sikiliza. Niko pale kwa mjumbe. Chumba namba 3. Utanipata. Muda wote ni cheki utanipata. Sijui unanielewa.
Bah! Alafu kuna mjinga anakushauri, Toshi jenga. Nani ajenge?
Shoga yangu, huyo mganga wako kiboko. Yaani kidogo tu basi. Shika.
Mimi nilitaka nikuonyeshe tu mfano. Maana hata ningeongea kwa mdomo usingenielewa. Alafu kingine, yule kwa mimi ninavyomtazama ni mtoto mdogo sana. Yaani ni mtoto mdogo, hawezi kutushinda sisi. Yaani yule tukimpeleka kule, tukienda kufanya mashambulizi yetu kule, yule siku mbili tu anaondoka. Kwa hiyo shoga yangu, kama uko tayari, Twende nikupeleke kwa yule mganga. Yule mganga ni kiboko, kama ambavyo mwenyewe umeshuhudia leo nilichokifanya.
Allah.
Yaani mimi niko tayari siku yoyote, muda wowote mimi nipo tayari shoga yangu.
Hapo mimi ndo ninapopataka. Sasa sikia, mimi nikitoka hapa naenda kufanya mawasiliano naye, alafu atuambie siku gani sisi twende.
Sawa, ila usichukue muda mrefu sasa, maana kile kitoto kinanikera sana pale.
Na kingine, umeona hii hela? Hii hela mimi naomba ubaki nayo. In case kule tunapokwenda itahitajika kitu, utatumia hiyo hela.
Basi rafiki yangu hamna shida.
Sawa, niko kwa ajili yako.
Haya, bye.
Ah, mimi naomba nikuache. Tutaonana. Haya, bye.
I love you Batuli. Mwah. Tamkomesha.
Hivi mke wangu, kwa nini baadhi ya wanawake kama wewe mwalimu wenu ni kipofu? Unaweza kunijibu? Hivi inawezekanaje ukamvulia nguo Lasi? Eh? Lasi mchafu, Lasi aogi. Hivi inawezekanaje? Basi mara 10 ungenichiti, ungetembea hata na yule jamaa ambaye nilimpigaga yule. Yule kidogo ana chembe chembe za Wensam Boy kuliko Lasi.
Sawa mume wangu, mimi nakiri kweli nimekosa na naijua thamani yako. Ona thamani kubwa sana, na nimefanya kosa, sitakuja kurudia tena. Naomba nisamehe mume wangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Kusanya chochote cha humu ndani kilichokuwa cha kwako. Naomba uondoke. Nenda kaishi na Lasi. Sio hapa tena. Hapa sio kwako. Au nakupa option hii moja. Nenda katoe huo ujauzito.
Allah.
Ili tuje tena kuanza ligi upya. Sina option nyingine zaidi ya hivyo.
Unajua mke wangu ni mzuri sana. Ni vile tu mwenyewe hutaki kukubali hicho kitu. Nikwambie kitu mpenzi. Kuna kitu kikifanya utarudisha moyo wangu nyuma. Utanifanya nikupende zaidi ya zamani. Utanifanya nikuthamini zaidi ya zamani.
Allah.
Angalia. Ujue hata huyu binti ambaye mimi nakaa naye hapa, unaona nampenda, nambembeleza muda wote, ni kwa sababu tu ana mimba yangu. Lakini ikitokea amejifungua salama na mtimua akileta ujinga, mimi nakupenda wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi, na unajua mke wangu. Usione nampenda ni kwa sababu ya ile mimba tu. Mapenzi yangu yote mimi yapo kwako. Sikiliza mke wangu, kama utaweza kufanya haya ninayokuambia, utakuwa umeniwini. Umenichukua mimi, umeyachukua maisha yangu na umechukua kila kitu changu. Nataka uachane urafiki na Batuli. Nimegundua sio mtu mzuri. Lakini pia sio uachane naye tu kiurafiki, sitaki uende kwake. Nataka umblock na namba yake uifute.
Kama utafanya hivyo, sweetie, nitakupenda milele na milele. Na nitakupa upendo ambao hujawahi pendwa katika hii dunia. Nafasi yako ni moyo wangu upo, ni wewe tu. Uko tayari?
Mimi nipo tayari hata sasa hivi mume wangu. Kwa sababu furaha yangu ni wewe na natamani unipende mimi tu. Kwanza hata na hivyo yule mwanamke ana mambo mengi sana. Yaani ni basi tu, yani hata sijui nimejikuta nipo naye urafiki vipi. Mimi nipo tayari, hata chukua simu hata sasa hivi. Wewe block tu.
Nakupenda mke wangu eh?
Nakupenda pia.
Okay baby, twende ndani basi.
Samani kaka, natumaini uko poa kabisa. Hata kama tuna tofauti zetu za kidamu zimepishana, lakini kama mdogo wako nilivyokuona, naona kuna kitu naweza nikakwambia na ukanishauri.
Ah, yaani umekuja unataka msaada kwangu, si ndio?
Naam,
Ah, okay. Ah, niambie.
nina mama yangu, namaanisha mama yangu mzazi. Amekuwa na tabia za hovyo sana, anatembea na vijana wadogo wadogo mtaani, na kinachoniuma zaidi, vijana wanashindwa kujishikilia, wanazitangaza hizo habari za mama yangu. Nimejaribu kuzungumza na mama yangu, hajanisikiliza. Nimetumia kila mbinu, hajanisikiliza. Naona kama kaka unaweza ukanisaidia kwenda kuzungumza naye na akaelewa.
Ngoja kwanza. Oya. Umeona udada huyo? Huyo mwenye mzigo huyo. Kashaniletea dharau sana huyo. Sasa ngoja kachukue namba yake ya simu. Wiki hii na kwenye vikoba napata hela. Je, nikamalizane naye.
Blaza, huyo ndo mama yangu ninayekwambia.
Yaani unachonadisia ndo huu.
Huyu ndio mama yangu.
Ndugu yangu. Kwa hili mimi sina ushauri. Katafute mtu mwingine.
Nyota na mke wangu Swite, naomba kuanzia leo humu ndani amani itawale, na kila mmoja amheshimu mwenzake kwa nafasi yake, na kila mmoja athamini utu mwenzake kwa wakati wake. Haya mambo ya bla bla na makelele haya mimi siyataki. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa mume wangu. Alafu mbona mimi nampenda sana mdogo wangu. Kuwa na amani.
Ah, umemloga eh?
Kwa hiyo ina maana ameniblock. Ngoja nijaribu namba nyingine. Halo sweetie. Unaongea na Batuli. Sasa huyu vipi? Huku kaniblock, huku nampigia akajua ni mimi, kakata simu. Bwana shauri yake mwenyewe, shida ni yeye wala hata sio mimi.
Chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomweza. Aya, niambie bi mkubwa wangu.
Mdogo wangu, mi nimeona haina haja mi na wewe kumgombania mwanaume. Kwa hiyo nimekaa chini nikafikiria, nikaona tuishi kwa amani tu. Tena nitakuombea kwa Mungu, yaani ujifungue salama na nitakuangalia vizuri mpaka pale utakapojifungua. Isitoshe, nitaongea na mume wangu akuoe kwa ndoa. Karibu.
Kweli dada?
Jesus, Jesus. Mumu not too much. Jesus, Jesus. Mumu not too much.